Ameamua kunitumia mimi kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu askofu kwa malezi ambayo yanatupa. Bwana Yesu asifiwe. Hatua tunazopiga ni kwa sababu Mungu anamtumia yeye. Bwana asifiwe. Naomba tufungue Mithali 11 mstari wa 22.
Kitabu cha Mithali 11 mstari wa 22. Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba kama pete katika pua ya nguruwe inafananishwa na mwanamke mzuri ambaye hana akili. Bwana apewe sifa. Tunajua kwamba nguruwe waga ni mchafu, na hisi yani hiyo kwamba mwanamke yani asiye na akili imefananishwa na nguruwe. Tunajua kwamba nguruwe yani jinsi alivyo, mambo anayoyafanya tofauti na wanyama wengine. Kwa hiyo sasa neno la Mungu linatuambia kwamba pete ya dhahabu, tunajua kwamba pete ya dhahabu ni kitu cha thamani sana. Kama pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe ni sawasawa na mwanamke mzuri aliyependeza, aliyejiremba, alafu hana akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linatukumbusha mama, siku ya leo tunatakiwa tuitafute akili. Bwana Yesu asifiwe. Tusiweke nguvu kubwa katika kujipamba kufanya nini, tunatakiwa tuitafute akili, akili ya rohoni na akili ya mambo ya mwilini. Bwana apewe sifa. Amen. Basi siku ya leo tutajifunza somo mashaka. Mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia Biblia kuna ahadi nyingi sana ambazo Mungu ametuahidi. Neno la Mungu linasema kwamba hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa. Neno la Mungu linasema kwamba hatutakopa bali tutakopesha. Lakini ukiangalia kuna ahadi nyingi sana ambazo zipo kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Tumeshawahi kujiuliza mbona hivyo vitu havitimii kwenye maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi ninajaribu kuashumu kama hizi ahadi zote ambazo zipo kwenye Biblia zingekuwa ndo zimetimia maishani mwetu, hivi tungekuwaje? Ina maana leo pasingekuwepo na mtu ambaye anakopa, kwa sababu Biblia imekataa kukopa, inasema hatutakopa bali tutakopesha. Pasingekuwepo na mtu ambaye anakuwa mkia. Unakuta mtu ameokoka ni mlokole, lakini darasani ni wa mwisho. Pia ukiangalia katika maisha ya rohoni, tunajua kwamba sisi ni wanadamu, lakini tuna maisha aina mbili. Kuna maisha ya mwilini na kuna maisha ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea maisha ya rohoni kwa 100% ni vitu ambavyo hatuvioni kwa macho ya damu na nyama. Ni ulimwengu ambao unahitaji kuishi maisha ya imani. Yaani ukitaka kuishi ulimwengu wa roho ni lazima uwe na imani. Usipokuwa na imani huwezi kuishi ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo tunajifunza neno mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba hatuenendi kwa kuona bali tunaenenda kwa imani. Tunaenenda kwa imani katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa mwili tunaonana hivi, labda naweza nikawa namuona Mama Machi. Nisimtolee mfano Mama Machi, tuashumu labda tu kuna mtu labda ni rafiki yako kazini au shuleni. Unaweza ukawa mchana unaonana naye vizuri, lakini usiku akikujia katika ulimwengu wa roho humuoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu linatuambia kwamba hatuenendi kwa kuona bali tunaenenda kwa imani. Huyo mchawi anayekuja usiku, usipopigana naye kwa imani huwezi kupigana naye. Unaweza ukapoteza nguvu kubwa kupambana na mchawi ambaye jirani yako, lakini kumbe unatakiwa utumie imani kupigana naye. Ukitaka kupigana naye kwa mdomo hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba ulimwengu wa roho unahitaji imani 100%. Hauhitaji kuangalia kwa macho ya kawaida, unahitaji kuangalia kwa macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukija kuangalia Wakristo wengi sana tumejawa na mashaka. Yaani hatuna ile imani, tumejawa na mashaka, yaani hatuamini. Na ndio maana nikasema kwamba tuna ahadi nyingi ila hazijatimia kwenye maisha yetu, ni kwa sababu tuna mashaka. Labda tuangalie nini maana ya mashaka. Mashaka ni hali ya kusitasita. Yaani unakuwa una sita sita. Naamini kila mmoja anaelewa maana ya kusitasita.
Pia mashaka kwa maana nyingine ni kutokuamini kile unachokiomba, kile ulichoahidiwa, yani Mungu ametuahidi lakini unakuwa hauamini. Hayo nayo ni mashaka. Pia kutokuamini kile unachokifanya. Kwa hiyo mashaka ni kutokuamini kile tulichoahidiwa na Mungu, ni kutokuamini kile tunachokiomba na ni kutokuamini kile tunachokifanya. Pia mashaka ni kutokuwa na uhakika wa jambo. Yaani ukiona unafanya jambo alafu hauna uhakika, jua kwamba hapo kuna mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunajua neno la Mungu linatuambia kwamba imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ukiona kwamba hauna uhakika wa jambo, jua kwamba una mashaka. Bwana apewe sifa. Pia ngoja kwanza tusome Warumi 14 mstari wa 22 mpaka 23. Ile imani uliyo nayo uwe nayo nafsini mwako mbele za Mungu. Heri mtu yule asiyejihukumu nafsi yake katika neno lile analolikubali, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana akula kwa imani. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa alikuwa anaongelea habari ya chakula, lakini nimependa mstari wa mwisho anasema kwamba hiki kipengele cha mwisho, kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Hajasema kwamba usipokula kwa kuamini peke yake ni dhambi. Kamalizia kwa kusema kwamba kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Ina maana kama kuna kitu unafanya kwenye maisha yako pasipokuwa na imani, hiyo ni aina nyingine ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema mimi, Biblia ndio imesema kwamba kila tendo unalolitenda usipokuwa na imani ni dhambi. Hapa alikuwa anaongelea habari ya chakula, kama unakula chakula alafu hauna imani na kile chakula, hapo ni dhambi. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kwamba imani ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yetu. Kama tunamuomba Mungu basi tuwe na imani 100%. Kama tunalisoma neno la Mungu tuwe na imani 100%. Kila Mungu alichokisema tukiamini kwa 100%. Iwapo hatutakiamini na tukawa na mashaka mioyoni mwetu, tujue kwamba haimpendezi Mungu na haimfurahishi Mungu, kwa sababu Mungu anataka tunapoenda mbele zake tuwe na uhakika na tuamini kile alichokiahidi kwenye maisha yetu. Bwana apewe sifa. Naomba tusome Ufunuo 21 mstari wa 8.
Biblia inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Amen. Neno la Mungu linatuambia kwamba waoga na wasioamini, huku mbele anaendelea kusema na wachukizao, wauaji, wazinzi, wachawi, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Ila neno lilokuwa nalitaka mimi ni hili, wasioamini. Huku mwanzoni tumesema kwamba mashaka ni sawasawa na kutokuamini. Mashaka ni kutokuwa na uhakika. Sasa hapa anasema wasioamini sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Na tumesema kwamba ukitenda jambo pasipokuwa na imani ni dhambi. Na hapa neno la Mungu linatuambia kwamba wasioamini sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani ambapo imani ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yetu. Kama tunataka tuepukane na ule moto wa jehanamu, ni lazima tujifunze kumwamini Mungu. Ni lazima tujifunze kuamini zile ahadi ambazo Mungu ametuahidia. Ni lazima tujifunze tunapokuwa tunaomba basi tumwamini Mungu. Bwana apewe sifa. Imani ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako ya wokovu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Bwana apewe sifa. Amen. Fungua Yakobo 1 mstari wa 5 hadi wa 8.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani, pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili, Husitasita katika njia zake zote.
Amen. Neno la Mungu linatuambia kwamba ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, kwamba Mungu anatutaka tuombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Kama unaenda mbele za Mungu unahitaji kazi, unatakiwa umuombe Mungu ukiamini kwamba hiyo kazi utaipata pasipokuwa na mashaka yoyote. Cha ajabu ni kwamba unakuta tunaombea jambo lakini unaanza kufikiria, je, hili jambo litawezekana? Bwana asifiwe. Unakuta labda mgonjwa amelala hapo, unaambiwa muombee. Ukiangalia nje unaona kabisa yani huyu dalili ya kupona haipo. Hayo ni mashaka yenyewe. Yaani unapoenda kumwombea yule mgonjwa, hutakiwi kuona tena ile hali ya ugonjwa. Unatakiwa uwe na uhakika kwamba huyu mtu hata kama kwa nje amesha dhoofu, hata kama kuna hali gani inaonekana nje, lakini Mungu ana uwezo wa kumponya. Kwa hiyo tunapofanya kitu tunatakiwa tufanye kitu kwa uhakika. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unakuta muda mwingine tunamwombea mgonjwa, mdomoni tunasema upone, pokea uponyaji, pokea uzima, lakini ndani unajiuliza, hivi kweli atapona kweli huyu? Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeambiwa kwamba kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kwa hiyo kama unaona huwezi kwenda kuomba kwa imani, kumbe ni bora tuache. Kuliko unaenda kumwombea mgonjwa alafu ndani yako bado una mashaka. Kumbe mbele za Mungu tunakuwa kama vile tumetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe na imani. Kama tunamwombea mgonjwa, basi tumwombee kwa imani. Kama kuna mhitaji yoyote tunamwombea, basi tumwombee kwa imani pasipokuwa na mashaka yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mbele amesema kwamba aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo. Mstari wa 7 anasema kwamba maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote, maana asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda mbele za Mungu tukiomba, tukiwa na mashaka ndani ya mioyo yetu, jibu ni kwamba hatutapokea kitu kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu kinachomfanya Mungu atupatie mahitaji yetu ni pale ambapo tutaondoa mashaka. Tumesema kwamba mashaka ni kinyume cha imani. Kwa hiyo kama hatuna imani, ina maana tunakuwa na mashaka. Na Yesu anasema kwamba mtu aliye na shaka asizani kwamba atapokea kitu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu kumbe hatujavipokea ni kwa sababu tuna mashaka. Kuna mambo tumeomba muda mrefu hatujapokea ni kwa sababu tuna mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe imani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi waga najiuliza kwamba labda kama hivi nimeokoka, ninafunga, sinywi bia, sizini, sifanyi nini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Yesu anarudi umebaki. Hivi utajisikiaje kwanza? Wale ambao ulikuwa unaona ndo wasengenyaji, wezi, wazinzi, mnajikuta wote mko pamoja. Hivi uso wako utauweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Utaiweka wapi siku hiyo sura yako? Na wewe ndio unajulikana kwamba umeokoka, kama ni kazini kule au shuleni unaitwa mlokole mlokole, alafu siku ya mwisho wote mnajikuta mmebaki. Hivi utajisikiaje? Au hiyo aibu utaiweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya kitu basi tufanye kitu kwa kudhamiria. Kama tumedhamiria kwenda mbinguni, kama tunatumia nguvu, hiyo nguvu tuitumie kweli kweli. Haiwezekani mtu unafunga unaacha kula, alafu Yesu anarudi bado unabaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida gani ya kujinyima? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Pale ambao hata tuko makazini au mashuleni tunajua unakuta labda uko na marafiki zako siku hiyo umefunga. Twende tukale. Ah, mimi sili bwana. Umejinyima. Kesho tena mfano labda ukute ndio ule mfungo wa siku 30 ule. Unafunga kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 31. Alafu cha ajabu kufunga kote kule bado unabaki. Si bora ungekula? Bwana Yesu asifiwe. Yaani umejitesa, umejinyima, alafu bado ukakosa kile kitu. Ni sawa sawa na wana wa Israeli. Wametembea siku zote jangwani, wamezunguka siku zote jangwani, alafu bado na ile nchi yenyewe hawakuingia. Bwana Yesu asifiwe. Uone kama wamepoteza muda. Bwana atusaidie. Yaani tujifunze kufanya kitu kwa mahesabu kwanza, yaani tupige mahesabu kwamba hii gharama ninayoipata lazima nipate faida mbele yake. Haiwezekani umetoka nchi ya Misri, umeaga kwa mbwembwe zote, wametoka na Kiwa tujitahidi tufanye kitu chenye faida, na Mungu akufurahishwa na kile kitu, kwa sababu Mungu dhumuni lake lilikuwa ni wale watu waingie katika nchi ya ahadi, alafu mwisho wa siku wale watu hawajaingia. Unadhani Mungu alijisikiaje? Bwana apewe sifa. Tumfurahishe Mungu kwa kuamini kile anachokisema. Kama Mungu kuna vitu ametuahidi, basi tuviamini. Kama amesema Yesu atarudi, basi tuamini kwamba atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuondoe ile hali ya kutokuamini, ile hali ya kuwa na mashaka kwamba unasema Biblia inatutisha tu kwamba kuna moto wa siku ya mwisho, kuna moto wa jehanamu. Biblia inatutisha tu, kitu kama hiko hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini kila neno lililosemwa katika Biblia. Haleluya. Amen. Pia tukitaka kumfurahisha Mungu ni lazima tuwe na imani. Tusome Waebrania 10 mstari wa 38.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Amen. Tumesema mashaka pia ni kusitasita, maana yake ni kusitasita. Kwa hiyo pale tunapokuwa na mashaka au hali ya kusitasita, tujue kwamba kule mbinguni Mungu afurahishwi na sisi. Mungu anahuzunishwa na sisi kama ambavyo wana wa Israeli walimhuzunisha Mungu. Kwa hiyo pale na sisi ambapo tunakuwa na hali ya kusitasita, hali ya kuwa na mashaka, jua kwamba kule mbinguni Mungu amehuzunishwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye anapenda kumhuzunisha Mungu? Kuna mtu ambaye anapenda kumhuzunisha Mungu kanisa? Basi kama tunataka kumfurahisha Mungu ni lazima tuwe na imani, kwa sababu neno la Mungu limesema kwamba mtu akusitasita Mungu afurahishwi na yeye. Ina maana huyo mtu anamfanya Mungu kule mbinguni ahuzunike, kule mbinguni Mungu asononeke. Na sisi lengo letu ni kumfurahisha Mungu na kumpendeza Mungu. Soma na hiyo hiyo Waebrania 11 mstari wa 6.
Waibrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen. Anasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kama tunataka tumpendeze Mungu, tunatakiwa tuwe na imani. Bwana apewe sifa. Kuna kipindi nilikuwa najiuliza, hivi Mungu ni kwa namna gani nitakupendeza? Nilikuwa nimelisahau ile andiko. Unajua kuna kipindi mtu unafika unajiuliza, hivi Mungu nataka nikupendeze, nikupendeze kwa staili ipi? Unahisi labda ukihubiri sana au ukiimba sana, ukitumika sana, ukienda huko mtaani kuhubiri ndio unampendeza Mungu zaidi. Yawezekana unampendeza, lakini neno la Mungu limesema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kwa maana nyingine, kama unataka kumpendeza Mungu, jifunze kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kumwamini Mungu 100% pasipokuwa na shaka au kusitasita, kwa sababu muda mwingine tunamwamini Mungu lakini tunaamini kidogo. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, enyi wa imani haba. Unakuta imani tunayo lakini haijatimia yote, ipo kidogo. Mungu anataka tuwe na imani yote, tusiwe na imani kidogo. Bwana apewe sifa.
Mathayo 21:21. Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka.
Amen. Na 22 anasema yote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunasemaga kwamba milima labda ni magonjwa ni nini, lakini mi naamini kwamba ukiwa na imani una uwezo wa kufanya chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ukiwa na imani una uwezo wa kufanya chochote kile kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa.
Mathayo 14:29. Mathayo 14:29.
Mpaka 31.
Tasoma. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa. Mathayo 14:29.
Mpaka 31.
Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Amen. Tunaona hapa Petro alimwona Yesu anatembea juu ya maji, akamwambia niamuru na mimi nikufate. Kwa hiyo Petro akachukua hatua, akawa anatembea kwenye yale maji. Lakini Biblia inatuambia hapa mbele, Petro alipoutazama ule upepo, anasema kwamba lakini alipouona upepo akaogopa. Yaani baada ya kuona upepo ndo ile hofu ikaja. Ina maana mwanzoni alikuwa anamtazama Yesu, lakini pale macho yake alipoyageuza na kutazama upepo ndio akaogopa. Anasema kwamba akapiga yowe akasema, Bwana niokoe. Ngoja niendelee hapa mbele. Ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa kuna vitu vitatu. Alitazama upepo, alafu akaogopa, akaona shaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndo akaanza kuzama. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kumbe inawezekana kuna vitu vimezama ni kwa sababu tuliutizama upepo, alafu tukaogopa, alafu tukawa na shaka. Ina maana Petro kama singeutazama upepo, angeendelea kumtazama Yesu, angemfikia Yesu pale alipo na singozama. Kwa hiyo kwa namna nyingine tunajifunza kwamba imani ni kubadilisha kuona. Tusione yale matatizo, bali tuone zile ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama imani ni kuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Hii nguo ni maruni, lakini ukija kwenye ishu ya imani, hii nguo inaweza ikakwambia hii ni blue. Hii nguo ni maruni, lakini imani au labda umeahidiwa kwamba hii nguo ni blue, ina maana unatakiwa uwe na uhakika. Kwa hiyo ili kuifanya hii nguo iwe blue, hutakiwi kuiona tena maruni, unatakiwa uione blue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutakiwi kuona yale matatizo yaliyotuzunguka, bali tunatakiwa tuone ile ahadi ambayo Mungu ametuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilishe mtizamo wetu kuanzia leo, tuwe na uhakika na kile ambacho Mungu ametuahidia. Mungu awabariki.